Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba ukiona mtumishi wa Mungu ndotoni ina maana hizi kiroho na kimwili. Huenda unamwona nabii, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, unamwona mtumishi wa Mungu. Je, unapomwona mtumishi wa Mungu ina maana gani kiroho? Lakini pia ina maana gani kibiblia? Kwa sababu unapojua ina maana utaweza kupata ujumbe wa Mungu na taarifa ya Mungu. Kumbuka Mungu ni roho na anatuongoza kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma Yohana 6:63 anakuambia mwili haufai kitu, bali roho ndiyo inayotia uzima. Maneno yake Mungu ni roho tena ni uzima. Ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16 anakuambia Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono. Lakini pia maandiko yanasema kwamba akiwepo nabii miongoni mwetu Mungu atazungumza naye kupitia ndoto na maono. Lakini kwa Musa, yeye ni mtumishi wake mwaminifu, atazungumza naye wazi wazi. Lakini kuna neno linasema kwamba tumwamini Mungu tutathibitika, na tuwaamini manabii wake tutafanikiwa. Kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati ambayo ni Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Kwa hiyo basi unapoona mtumishi wa Mungu kwenye upande wa chanya, ina maana ni Mungu mwenyewe anatumia sura ya mtumishi ambaye unamheshimu, ambaye unamuelewa, unamkubali au unamwamini, ili kuonesha nini? Ili kuonesha mwelekeo au dimension ya kukugawia neema au kuchukuliwa neema unayotamani. Kwa mfano, wewe una tamaa au unatamani unabii. Kwa hiyo asilimia kubwa Mungu atakuwa anakuletea manabii, au kama Mungu ameweka neema na kipawa cha kinabii ndani yako, ina maana atavuta manabii, utakuwa unawaona, wengine watakuombea, wengine watakuongoza, wengine watafanya vitu tofauti tofauti juu yako, wengine utaona uko nao, wengine utajua siri zao za ndani, ni watu wa aina gani, wanafanya nini, ni watu wakoje na Mungu. Lakini pia ni njia ya Mungu mwenyewe, njia ya Mungu mwenyewe kutaka kuachilia kipawa au uponyaji au ufungulivu au baraka. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu tunapomwona kwenye ndoto, sio kusema tunaoabudu wale watumishi au tunaabudu sanamu, hapana, ila tunatumiwa na Mungu kwa njia ya kuwakilisha ujumbe, kwa sababu Mungu akija kama roho, Mungu alimuhitaji Yesu Kristo ili aje hapa duniani kutukomboa. Kwa hiyo kwa sababu ya ule mwili, Mungu pia anatumia wanadamu. Ndio maana Mungu alimtumia Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Aliyewakomboa sio Musa, ni Mungu, ila kwa kupitia. Kwa hiyo na mtumishi unapomwona ndotoni, ina maana Mungu anapitia kwake. Kusoma Yohana 10:10 kipengele cha B anakuambia, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Yeye shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Sasa huu ni upande wa positive wa watumishi halisi na halali wa Mungu. Lakini watumishi ukawaona kwa upande wa pili yake, yani wanatumika ndivyo sivyo. Yani kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho sio cha kimungu juu ya wale watumishi. Labda unaona mtumishi anataka kukuzini, labda unaona mtumishi anataka kukuibia kitu, unaona mtumishi anataka kukuua, unaona mtumishi labda ni joka, unaona mtumishi labda anataka kubaka au yuko uchi anatembea peku. Unaona mtumishi matendo anayoyafanya kwenye ulimwengu wa roho sio yale unayomwamini au ukimwona kwenye ulimwengu wa mwili. Hii inaonyesha nini? Ina maana ni shetani anamtumia mtumishi ambaye ni nabii wa uongo ili akuletee madhara kwenye maisha yako, aidha achinje, aibe na kuharibu. Kumbuka kusoma Yohana 10:10 kipengele cha kwanza, Au A, anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa mtumishi yeyote ambaye unamuona si sahihi kwenye ulimwengu wa roho na anataka kuleta kitu au kufanya kitu ambacho si cha kimungu, ina maana ni shetani anamtumia. Na yule kwenye ulimwengu wa mwili unamuona ni mtumishi wa Mungu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mtumishi wa joka, ni mtumishi wa shetani. Kwa hiyo anafanya kazi za ibilisi, na kazi za ibilisi ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo angalia wale watu unaokutana nao kwenye ulimwengu wa roho, usije ukachukua kwenye ulimwengu wa mwili. Kile unachokiona kwa mtu kwenye ulimwengu wa mwili ni udanganyifu, maana mwili haufai kitu. Roho ndiyo inaweza kutia uzima au kuleta mauti. Kama ikiwa upande wa Mungu utapata uzima, kama ukiwa upande wa shetani utapata mauti. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:63. Kwa hiyo basi usije ukazidi kuamini mwanadamu yeyote. Mungu anayekuonesha kwenye ulimwengu wa ndoto, maono, unaona kabisa ni mtu si sahihi. Wengi kwa sababu ya kuamini watumishi fulani na hatutaki kubadilika, na tunazidi kukaa kwenye vifungo, au kanisa fulani, wewe unazidi kukaa kwenye vifungo, na Mungu amesha kuonesha kabisa. Usije ukadharau ndoto. Wote wanaodharau sauti ya Mungu au kupuuza sauti ya Mungu, wale watu wanazidi kufungwa, wengine wanakufa, wengine wanapata majanga, wengine leo wana magonjwa makubwa kwa sababu Mungu aliongea nao. Wengine Mungu aliwaonya juu ya watumishi fulani, labda mtumishi anataka kukubaka, mtumishi anataka kukuua, mtumishi anakuibia, mtumishi anafanya vitu vya ovyo, mwingine yuko uchi, mwingine anafanya mambo ya uzinzi kwenye ulimwengu wa roho, mwingine unaona ni joka kabisa, mwingine anakufuatilia kama joka anataka kumaliza, au ukifika madhabahuni unaona mbele kabisa si mtumishi, ni kitu cha ajabu, au kuna uganga na uchawi, lakini bado wewe unabaki. Au unafika kanisani unaona ni mavi tu, ni matope tu, unaona ni miba tu, unaona ni vichaka tu, unaona mtumishi amesuka labda nywele za bandia kichwani, ni mtumishi wa Mungu, au unamuona yuko uchi, au unaona yeye amelala amesinzia na watu wanaendelea, na kihalisia unamuona anatumika kimwili, lakini kiroho ukienda unakuta yeye amelala amepiga mbonji na wengine ndio wapo anatumika. Ina maana yeye kuna watu anawatumia kwa akili. Kama Adoni-Bezeki, ukisoma kile kitabu cha Wafalme, Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, anakuambia Adoni-Bezeki aliwakata wafalme 70 vianda vya vidole vya miguu na mikono, alafu akaweka chini ya meza, akaanza kula utajiri wao na akaanza kutumia nyota zao. Kwa hiyo unaweza kuwa upo kwenye mtumishi au upo chini ya madhabahu fulani, lakini wewe ndo unayefanya kazi pale. Unaona inafanyika deliverance, unaona huduma inaendelea, kumbe wewe unatumika. Kumbuka shetani huwa anaiba hatima, nyota. Tunaona shetani alikokota zaidi ya theluthi ya nyota za mbinguni akazishusha. Ina maana shetani anaweza kubadilisha maisha ya watumishi wa Mungu halisi, akawaibia vipawa vyao na karama zao, yeye akaanza kupaa na kung'ara. Unaona ni mtumishi, yeye anazidi kuendelea, kumbe anawatumia watu wengine. Kwa hiyo sisemi kwamba wapo watumishi ambao hawatumii nguvu ya Mungu halisi, lakini kuna ambao pia wanatumia nguvu zisizo halisi. Kwa kama jinsi walivyopo watumishi wazuri sahihi wa Mungu, lakini pia wapo matapeli. Ndio maana Yesu akatuonya kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4, anakuambia usiamini kila roho. 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anakuambia usiamini kila roho, bali zijaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo wengi wameongezeka. Najua hii elimu itakusaidia ili uweze kujua unapoabudu, ujue kanisa unalolienda, ujue madhabahu ulipo, lakini ujue namna ya kuchukua hatua na kutopelekwa kama gari bovu, mwisho wa mwisho ukaja ukaangamia kwa sababu ya kushindwa kuielewa sauti ya Mungu. Kumbuka ndoto, maono, usije ukapuuza hata siku moja. Ndo mawasiliano namba 1 na 99% ya kila mwanadamu anaambiwa na Mungu. Maana Mungu ni Mungu wa dunia nzima, wanaomwamini na hata wasiomwamini. Yeye ni Mungu wa dunia yote, kwa hiyo anawaonesha cha kufanya. Ndio maana Nebukadreza au Farao hawakuwa wameokoka, hawakuwa wakimjua Kristo, walikuwa si watumishi wa Mungu wa mbinguni, walikuwa wanatumikia miungu, lakini Mungu alikuwa akizungumza nao. Kwa hiyo Mungu anazungumza na kila mtu, kwa sababu hii dunia na kila mtu ni mali yake. Ila mwisho wa mwisho Yesu ndiye atakaye hukumu kuona wale waliompenda wakampokea wakamwamini na wale waliomkataa. Mungu huyo huyo ambaye ni Mungu wa wote atawahukumu wale waliomkataa Yesu Na wakamdharau, wakampuuza. Naitwa Apostle Johannes Lwanda, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.